Kwa sababu profesa amesema watoto ndio taifa la kesho. Haliwezi kuwa taifa la kesho lisipoandaliwa vizuri leo. Ni kama unapojenga nyumba, ukishakosea foundation, manake huwezi kuja kufanya lolote sasa. Mtoto inawezekana anaangaliwa kwa changamoto mbalimbali, lakini kikubwa zaidi, hata kabla hajazaliwa, ni muda muhimu sana wa kuandaa wazazi wetu kuhusu kumwandaa mtoto tangu akiwa kwenye tumbo la mama yake. Tunazungumza kitu kimoja kwamba afya ya mtoto vizuri ni wazazi wanaoshika mimba kwa kujiandaa. Hata mtoto anapozaliwa mnasema sijui na kichwa sijui na ubongo namna gani au kichwa cha namna gani, wanasema angalau get prepared for almost 3 months before, kwa kufuata ule ushauri mzuri wa kidaktari kabla hujadaka mimba yako. Lakini pia hata akili ya mtoto, makuzi ya mtoto, brain yake inaanza kuwa determined kutoka siku ya kwanza tangu yuko kwenye tumbo la mama yake. Na anapozaliwa mtoto, ile miaka miwili ile ndipo pia panapo determine afya tena zaidi ya mtoto. Wakati fulani unaweza kusema mbona mtoto wangu hana akili? Kumbe ni kwa sababu wewe ulikosa akili ya kuweza kumlea tangu akiwa tumboni. Kwa hiyo maandalizi na changamoto za watoto wetu sasa ziangaliwe, moja, ziangaliwe kijiografia kwa maana ya majiji yanayokuwa, lakini mbili, ziangaliwe zaidi kibiolojia. Tunaweza tukawa tunaangalia changamoto za kimazingira, tukawa tumechelewa kuangalia changamoto za kibiolojia ambazo tayari zimekwisha nyang'anya ule uhalisia wa mtu kuwa mtoto sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu wote ambao ni actors katika mchezo huu wa wenzetu wa ESR kutafuta majibu mazuri kuhusu changamoto hizi, na wenzetu wa UNICEF ambao pia wako hapa ku complement efforts of our government, basi ni vizuri sasa tukawa na majawabu ambayo yatakuwa ni sahihi. Lakini utafiti mzuri ni ule ambao utakuwa na vitu vinavyopimika, maanake tunakwenda kwenye specifics. Lazima tuwe na matamko ambayo yako too specific, lakini ni realistic, lakini ni measurable, ni attainable, lakini pia tujue yako kwenye muda upi, tuna seti kwenye muda upi, maana yake tunasema time bound. Tukiwa too general tunaweza tusielewe tunakoelekea. Na kuna msemo wa Kiswahili unaosema hujui hujapotea kama hujui unakoelekea. Kwa hiyo ndugu zanguni wanafunzi ambao mko hapa, nimesikia kutoka Mzumbe, kutoka TIA, kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Bewa Mbeya.
Naitwa Profesa Fortunata Songora Makene. Mimi ni mkuu wa kitengo cha utafiti mkakati na machapisho kutoka shirika la utafiti naitwa Economic and Social Research Foundation au ESRF. Leo tuko hapa Mbeya, sisi pamoja na wenzetu ofisi ya UNICEF Tanzania, tumekuja hapa kuchukua maoni ya wadau. Maoni haya ni kuboresha utafiti ambao tunategemea kuufanya kuanzia mwaka kesho, ambao tunataka kutengeneza program ya research ambayo itaangalia changamoto wanazokutana nazo watoto na vijana katika majiji makubwa hapa Tanzania. Kwa hiyo sisi tuliona kwamba badala ya sisi kama wataalamu kukaa tu wenyewe na kuamua nini cha kufanya, tukaona bora tuchukue maoni ya wadau. Kwa hiyo tulianza na Dodoma ambapo tulikutana na wadau kutoka serikalini, na leo tumekuja hapa Mbeya tunakutana na wadau kutoka sehemu mbalimbali. Kama ambavyo umeona katika kikao chetu cha leo, tumekuwa na wanafunzi kutoka shule za sekondari na vyuo, tumekuwa na wadau kutoka mashirika yasiyo ya serikali, lakini pia tumekuwa na wadau kutoka serikalini, ofisi za mkoa na ofisi za halmashauri ya jiji la Mbeya. Na lengo kubwa kama unavyoona la utafiti huu pia sio ni tunataka ku complement serikali inafanya nini, kwa sababu katika mpango wa pili wa taifa wa maendeleo serikali imeweka masuala ya mipango miji kama mojawapo ya kipaumbele chake. Kwa Sisi kama watafiti kwa kushirikiana na Wizara ya Fedha tulianzisha hii Tanzania Urbanization Laboratory. Hii laboratory inajumuisha watu mbalimbali kutoka ambao wanapenda masuala ya mipango miji kutoka vyuo, kutoka serikalini, kutoka mashirika yasiyo ya serikalini ambao tunakutana mara kwa mara ili kuweza kujadili haya masuala. Maeneo makuu ambayo wao wanaona ni changamoto kwa vijana hapa katika jiji la Mbeya ni mengi wameainisha, lakini naongelea ni mahusiano kati ya watoto na wazazi na namna ambavyo wazazi hawana muda na watoto wao, na hii inaleta changamoto nyingi sana katika maisha kwa watoto na vijana. Lakini la pili pia ambalo wameliongelea ni utumiaji wa madawa kwa watoto, kwa vijana wa siku hizi. Wamesema hilo limekuwa ni changamoto kubwa kwa vijana wengi hapa jiji la Mbeya, lakini pia na sehemu nyingine. Tukishajumuisha hasa sasa tutatengeneza hiyo program ya utafiti ambayo inategemea kuanza mwaka kesho. Kwa hiyo program sasa tutaangalia, maana sisi kazi yetu kubwa ni kutafuta taarifa ambazo zitasaidia serikali na mashirika yasiyo ya serikali na wadau wengine wa maendeleo katika mipango yake.